Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ibana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Hapa nazungumzia wale mabingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Pia unazungumzia washindi mara 2 mfululizo kwenye kombe la FA. Pia unazungumzia washindani katika nafasi ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika ambapo walipoweza kuishia msimu uliopita, msimu 2020-21. Sasa Wekundu wa Msimbazi walianza safari yao ya klabu bingwa barani Afrika msimu huu baada ya kuweza kudondoka pale kwenye uwanja wa taifa wa Botswana kuweza kuvaana na Jwaneng Galaxy ambapo waliweza kushinda kwa bao 2-0, bao pekee kutoka kwa Tadeo Lwanga pamoja na John Raphael Bocco, ikiweza kuwafanya Wekundu wa Msimbazi kurudi Tanzania wakiwa na mizigo miwili ya ushindi mnono kabisa. Sasa mchezo wa marudiano ukapigwa dimba la Benjamin Mkapa ambapo Wekundu wa Msimbazi wakiweza kulazimishwa mabao 3-1 na kuweza kuondolewa rasmi kabisa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na hatua ya awali, huku wakiweza kudondokea katika kombe la shirikisho. Sasa mwekezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, hapa nazungumzia bwana Mo Dewji, aliweza kutoa tamko lake baada ya kuweza kuona kisanga hicho cha wao kuweza kuondolewa klabu bingwa barani Afrika tena hatua ya awali, ikiwa tu hawajaweza kuingia kwenye makundi. Akaweza kuzungumza kusema kwamba kwa kuwa tayari sipo kwenye nafasi ya kufanya maamuzi, kitu pekee ninachoweza kufanya ni kumshauri mwenyekiti wa bodi kufanya maamuzi yanayostahili kwa kupoteza mchezo huo. Hii haikubaliki. Sasa ni kweli hii haikubaliki, na Wekundu wa Msimbazi wameona kwamba yasiwe mambo mengi sana, wakaweza kumtupia virago. Hapa nazungumzia kocha wao Didier Gomes Da Rosa baada ya matokeo hayo mabovu, huku akiweza kusambaratisha na wasaidizi wengine wawili. Hapa nazungumzia kocha wa makipa Milton Nivon na kocha wa viungo Aldin Zran, wote wakiweza kutimuliwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Waende wakaangalia maisha yao mengine, huku akiwasindikizia na ujumbe mzuri kabisa kuweza kuwatakia maisha mema sehemu huko waendako. Sasa unafahamu bwana Haji Sunday Manara, hapa nazungumzia msemaji wa zamani wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi pamoja na msemaji mpya kabisa wa Young African, yeye ameweza kutoa tathmini yake baada ya kuweza kuona Wekundu wa Msimbazi wamefanya maamuzi magumu ya kuweza kumfukuza kocha wao. Hapa nazungumzia Didier Gomes Da Rosa mwanzoni alipoweza kufika baada ya kuweza kupata ushindi wa michezo 9 pasipo kuweza kupoteza wala kudraw, waliweza kumpatia jina la profesa. Leo sijui profesa imeenda wapi. Sasa ngoja nikusomee kile ambacho alichokisema bwana Haji Manara. Anasema kwamba huu mwaka mtauona mchungu sana. Baada akasema kwamba mtauona mchungu sana bado na mengine yanakuja, wachezaji watawakimbia. Mohamed atawakimbia siku sio nyingi na ndipo mtashuka na daraja. Akisema kwamba Mohamed anamaanisha kama Mo Dewji kwamba atawakimbia, atatoa hisa zake pale, wachezaji na wenyewe wataondoka, na mwisho wa siku timu itashuka daraja na itakuwa ndio mwisho wa Wekundu wa Msimbazi. Unadhani hichi kinachoendelea sasa hivi Wekundu wa Msimbazi kitawafanya kuweza kushuka daraja msimu huu? Weka maoni yako kwenye upande wa comment.